Simba sisi ni wenyeji wa mchezo huo, lakini sisi kama mashabiki, lakini wasanii, watu wenye ushawishi, imekuwa kawaida yetu kuisapoti Simba, lakini safari hii tumekuja kiutofauti. Tumekuja na mpango kazi ambao ni waendelevu, tunauzindua leo kuelekea tarehe 11 pale kwa Mkapa. Simba ni ya kwetu, Simba ni ya kwako wewe, Simba ina wenyewe na wenyewe ni sisi. Kwa hiyo sisi tumejiorganize na tuna mpango kazi ambao utaanzia leo, lakini kesho inshallah Mungu akijalia, hizi sura unazoziona hapa na wasanii wengine wote, tutaelekea ofisini kwa mkuu wa mkoa kwenda kumkabidhi vifaa vya usafi. Tutawatangazia muda na tutafanya naye usafi kama atakuwa na muda, lakini eneo litakuwa Buguruni na sisi tutakabidhi vifaa kwa mkuu wa mkoa. Baada ya hapo, kesho kutwa ambayo itakuwa Ijumaa, pia kutakuwa na nafasi ya waandishi mtakaribishwa. Tutaelekea Sinza Meeda kwenye kituo cha watoto yatima. Pale tutakwenda nia na mazumuni kupeleka misaada, lakini tutakwenda pale kuzungumza na vijana, ambapo tunakwenda kudedicate ushindi wetu wa Jumamosi kwa watoto wote ambao wanaishi katika mazingira magumu au wamepitia matatizo, wengine wamepoteza wazazi, wengine wanaishi katika hali ambayo sintofahamu, lakini kwa sasa wanahitaji faraja. Kwa hiyo ushindi wetu wa Jumamosi tunakwenda kudedicate kwao. Kwa hiyo baada ya kutoka pale, baadhi tena ya wasanii watarudi, watapatikana katika maduka ya Fred Vunjabei. Nia na mazumuni katika maduka haya wao watauza tiketi na kuuza jezi. Shime kubwa sana kwa mashabiki wa timu ya Simba. Tunaomba kwanza tujae uwanjani. Tujae uwanjani kwa namna mbili. Tujae uwanjani kwanza kwenda kuonyesha nguvu na ukubwa wa timu yetu Simba. Lakini la pili, tujae uwanjani twende tukaonyeshe dunia na kuwaambia wachezaji wetu kwa nini tunakitaka sisi kutoka kwao. Kikubwa tunataka furaha. Niwahakikishie kila anayekuja uwanjani apate jezi yake mpya. Jezi nimeambiwa, nimeongea na Fredi, ameniambia maduka yote Dar es Salaam ya Fred Vunjabei jezi zinapatikana, lakini pia mkienda Sunderland jezi zinapatikana, lakini bado kuna maduka ya wadau wa michezo pia jezi za Simba zinapatikana kwa wingi sana. Kwa hiyo niwaombe mashabiki tupendeze, mechi ile ni ya kwetu, tuvae jezi nyekundu kwa sababu sisi ni wenyeji. Kwa hiyo ina kila sababu ya kusema tuwepo pale na tuweze kuishabikia Simba. Naomba tuache kelele zinazopigwa pembeni, tuache midomo ya watu, kila mtu ataongea la kwake, lakini niwahakikishie, niwaambieni kuwa Jumamosi tarehe 11 tunakwenda kuudhirishia umma, tunakwenda kuwaonyesha kwa nini Simba ndio wawakilishi pekee kwa sasa hivi waliobaki Tanzania. Kila mtu anajua kuwa sisi ndio sasa hivi tunakwenda kuwabeba ndugu zetu wanne, timu nne, kwa sababu ndio tunaenda kutoa nafasi. Wengine wote kwa bahati mbaya wameishia njiani. Sisi ndio watu pekee ambao tupo kwenye shirikishi, lakini tumeingia makundi. Kwa hiyo niwaondoe hofu kwanza mashabiki wa Simba, wasitembee kinyonge. Jana nimekesha, kama kuna watu wanatembea kwenye ukurasa wangu, nimekesha, nilikuwa na CEO mpaka jioni. Ananiambia jinsi gani mwalimu alivyokuwa na hari na wachezaji wake. Wachezaji wanatamani, wanasema Dilunga alikuwa anakuambia Mwijaku, nilikuwa natamani mechi ichezwe hata kesho, lakini kwa sababu kuna utaratibu basi tusubiri tarehe 11. Wachezaji wana hari, wanatamani mechi kwa sababu hii ndio mechi pekee tunakwenda kuudhirishia umma, kuwaonyesha Simba ina ukubwa gani. Kwa nini Simba ndio wawakilishi pekee kwa mechi ya Jumamosi? Yanasemwa mengi sana mitandaoni, tunanyoshiwa vidole sana, lakini kwa mara ya kwanza nihakikishieni tunakwenda kufunga midomo yao tarehe 11 pale kwa Mkapa. Tunakwenda kuwadhihirishia, na pale ndo tunaenda kuzindua sasa kauli zetu mbiu au maneno yetu maridhawa kuelekea kwenye makundi. Kwa hiyo mbali na kuwahamasisha ndugu zetu kuja uwanjani, lakini tunataka watu wavae jezi, wapendeze, tuwe na jezi nyekundu. Usiogope, ushindi ni wa kwetu, hatoki, tunamfunga. Kama tuliweza kumfunga Kigoma, na hapa tutamfunga. Kwa hiyo hapa katika timu hii hao niliokuwa nao, ndugu yangu JB na wengine watazungumza, kila mtu ana jambo lake la zungumza, kisha tutaruhusu maswali kutoka kwenu mmoja mmoja. JB karibu.
Asante.
Sio jongea.
Hapa si sawa eti.
Jongea hapa katikati. Maji yamekuwa, maji ungepeleka nyuma kidogo. Maji wapeni watu wa nyuma jamani.
Habari jamani. Wenzangu waliotangulia wameongea mengi, lakini kwa kusisitiza tu, naomba wapenzi na wanachama wote wa Simba wasiwe na hofu. Mechi ni ya kwetu, tuwahi, tuvae jezi. Kuvaa jezi ni ishara ya kuisupport timu yako. Kwa kila mtu atinge jezi yake nyekundu, kama una nyekundu vaa hata nyeupe.
Lakini lazima tutinge jezi, uwanja uonekane mwekundu na tuna uhakika wa ushindi. Kwa nini tuna uhakika wa ushindi? Tumekuwa tukiongea na wachezaji. Mimi binafsi nimeongea na captain mara nyingi sana na amenihakikishia kwamba wachezaji wana nguvu, ari na moyo wa kushinda. Formation inaweza kuwa imebadilishwa kwa sababu tumepata kocha mpya, lakini nyinyi wote ni mashahidi namna ambavyo Simba imekuwa ikicheza, tofauti sana na ambavyo imekuwa ikicheza siku zote. Changes zingine zimetokea, wote tulikuwa tuzijui, tumezishuhudia siku hiyo. Kwa hiyo kuna elimu pia inatolewa. Wengi tumepata elimu na timu nyingine zimekuwa zikipata elimu. Kwa hiyo timu ni nzuri, timu ina ari, timu inashiriki katika mashindano ya Afrika ikiwa kama timu pekee. Kwa hiyo ubora wake hamna haja ya kusema sana. Simba ni timu bora sana na timu kubwa sana. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na ushindi ni sehemu ya haki yetu. Asante.
Ushindi ni sehemu ya haki yetu.
Haki yetu.
Zingatieni kauli unampigie, kama mna maandishi basi mna bold. Ushindi ni sehemu ya haki yetu.
Haki yetu.
Karibu mwana mama, tuwakilishe mwana mama. Afu akija aje Alawi.
Habari zenu waandishi, mimi naitwa Harriet Chumila, ni mwigizaji au Mama Tunu aka. Ninachopenda kuwaambia wanasimba wenzangu, Simba tumejipanga, Simba tuko vizuri, Simba tunapendeza, nadhani mnatuona kama tulivyokuwa. Kwa hiyo ninawashauri wanasimba wote, ninawashawishi wanasimba, wanawake kwa wanaume, wa baba na wakaka na wadogo zetu wote, siku hiyo tujumuike katika timu yetu. Timu yetu kama tulivyosema, tumepata kocha mzuri, kocha mpya ambaye atafanya mabadiliko makubwa, ambayo tunaomba wote mje kwa wingi wanasimba, muyaone mabadiliko hayo siku hiyo. Mitandao yote siku hiyo nadhani itakuwa ni mambo ya Simba, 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 Simba. Simba ni nguvu, one dream, one team. Karibuni sana na tuisapoti Vunja Bei kama mnavyoona jezi zao jinsi zilivyokuwa nzuri, na sisi wote tutakuwa katika hayo maduka yote ya Vunja Bei, sisi waigizaji, sisi wasanii, wanamuziki, kwa ajili ya
Ukusema hiyo.
tutakuwa kwa waigizaji pamoja na wanamuziki kwa ajili ya kuuza jezi, kuuza tiketi. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe mwana Simba kupita katika maduka yote ya Vunja Bei kwa ajili ya kununua jezi yako ili upendeze siku hiyo, ili uje uishangilie timu yako ya Simba ambayo tuna uhakika wa 100% kwamba tunatoka na ushindi.
H Baba Hamis Ramadhani, mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza.
Ndio.
Simba sasa hivi ninavyozungumza sasa hivi, simeniona nimefika tayari. Tunaitwa Zoa Finishing. We jititumue, jitutumue, piga kelele, fanya nini, sisi tunafanya finishing tu tunaondoka. Afu uzuri H Baba ndio msanii aliyeweka rekodi ya dunia sasa hivi, ndio msanii mwenye vipaji vingi kuliko msanii yote dunia nzima. Kama yupo mlete. Na naomba hii ili mlifikishie dunia ili wajue, sababu mnapokaa kimya mnachelewa. Ndio rekodi ya Simba iliyopo sasa hivi, ndio rekodi ya dunia hii. Wakati wao wanapiga kelele, sisi tunawaambia kwamba kimya ni jibu. Wanatupigia kelele sana, sisi tunakwambia kimya ni jibu. Jumamosi hatoki mtu. Mimi nimetoka Mwanza kwa sababu ya Simba. Alafu uzuri mimi ndo kati ya miongoni mwa watu ambao nilitoka Mwanza kwa sababu ya kuja kuchezea Simba Sports Club. Ambao hamjui historia, sababu wengi mkisikia mpira mwanza wakina H Baba wanavamia vamia tu. Mimi kakaangu kacheza Simba anaitwa Asman Chama Jumapili. Mimi nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili. H Baba lilikuja baadaye. Sababu wengi wanauliza mbona tulikuwa tusikii anachukua H Baba, anachukua H Baba. Ilikuwa anachukua Ramadhani Hamisi Jumapili ndio H Baba.
Huo ndo Baraka Mpeni.
Yeah. Kwa hiyo kwa leo ndugu zangu nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza Vunja Bei kashamaliza kila kitu. Heshima kwa Vunja Bei kwanza. Kwa sababu hiki alichokifanya ni jambo zuri. Wenzetu hawezi kufanya hivi. Hela hamna. Upepo, njaa. Kule njaa, furusi. Eh bana, ushindi uko pale pale. Sisi ni wazee wa finishing, tunamaliza Jumamosi mapema tu. Hatuchelewi. Tunamaliza mapema tu.
Uko sahihi.
Waachie kelele zao, tupigie kelele, sisi kelele hatuhitaji baba. Sababu mpaka matokeo mpaka sasa hivi sisi ndio tunayo matokeo. Kuwaonea huruma sana mzee baba, tukuonea huruma sana tuwapige ngapi?
Unavaa hapa, unavaa hapa.
Umegeuza.
Hivi vitu vina mazoea. Niambie.
Shikilia. Kuonea huruma sana tuwapige ngapi?
Tuwapige tatu tu.
Kwa sababu
Tatu.
Tatu zinawatosha.
ila huyu ana huruma sana mbona?
Baba, ngapi?
Tatu.
Tatu zinawatosha.
Hapana bana.
Wale ni binadamu pia.
Ah, ukimkamata, yani ukimbananisha mtu mpasue, kesho anakuamkia 10 au 11. Sasa mtu unampiga eti anatoka.
Malizia Lux. Jamani, naomba kwa heshima nimalizie comedian wangu mzuri sana huyu bwana mdogo.
Lax, Lax, ingia hapo.
Kijana wangu hapo hapo maliza.
Anatoka H Baba anaingia Lax.
Kaa hapa la.
Jamani.
Lax, malizia machache.
Of course kwanza hapa anatumia Rabek. Bana, mimi sina maneno mengi sana, nashukuru tu Mungu kuwa katika sehemu kubwa, kufanya kazi na taasisi kubwa. Of course tumshukuru sana Vunja Bei kwa sababu haya mambo wengine wanaona kwenye TV. Yaani huwezi kuwaleta utopolo sehemu kama hii. Kwa hiyo tushukuru Simba kama Simba na namna ambavyo ina support wa mashabiki zao na sisi ambao support tunaitoa kwa timu yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sina vitu vingi sana vya kuongea ila mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Yaani na sisi watu wa Simba hatutaki watu wa Simba tu ndo wajae. Tunaomba wenzetu wale ndo wajae. Kwa sababu unasema kifo cha wengi kina mshindo. Kwa hiyo waje wawe wengi, wafe wengi kwa sababu sisi utaratibu wetu na kama mnavyoshuhudia mimi nimechelewa kufika hapa ndo nilikuwa namalizia malizia kuloga. Mimi ndo nipo katika kamati hii. Ndo nilikuwa namalizia malizia kuloga, kwa hiyo mje kwa wingi. Japo kwa sababu nimeona watu wamesema 3, mimi nimesema 11, basi labda tupunguze punguze hivi kwenye 9 au 10, inshallah neema kubwa itapatikana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.